Akizungumza na wazazi wa watoto hao, mkuu wa wilaya amesema ni wajibu wa kila mzazi kumlinda mtoto wake, kwani wapo watu waovu wanaoweza kutumia udhaifu walionao kwa kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji, jambo ambalo serikali inapiga vita vitendo hivyo.
Wasije wakauchukua huu udhaifu wao walionao wakaja wakawafanyia vitendo vya udhalilishaji. Lakini mimi nakuomba uwe nao karibu muda wote, uwe nao karibu watoto. Hata akitoka hapo nje ujue yupo nje na nani.
Pia amewataka wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu kufahamu kuwa watu wenye ulemavu wa akili wanaweza kupata mafunzo mbalimbali ya kazi za mkono ili kuweza kujisaidia wenyewe.
Haimaanishi kwamba watengwe ama haimaanishi kama wasishiriki na wenzi wao, haimaanishi kama hawawezi, wanaweza.
Hawawezi sasa, hawawezi sasa, ndio.
Kwa hiyo ina maana hafahamu kule skuli, lakini kuna mambo ambayo anaweza akaelekezwa akafahamu. Kama huyu ni mkubwa, yule pale ni mkubwa, au sivyo? Wanaweza wakatafutiwa kitu cha mkono wakafundishwa.
Kwa upande wake, afisa wa watu wenye ulemavu wilaya ya Wete, Mohamed Mgao Saidi, amesema watoto wenye ulemavu wa akili wana upeo wa kufahamu iwapo watapatiwa elimu.
Ugonjwa na kuna ulemavu, yaani kuna ugonjwa wa akili na ulemavu wa akili. Hawa wana ulemavu wa akili, si wagonjwa wa akili. Kwa maana yake wanatoka hapo wanaingia katika stage nyingine. Kwa hiyo niseme hawa wana ulemavu wa akili, maana yake hawa wanasomesheka bila tatizo.
Nao wazazi wameiomba serikali kuwasaidia katika huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kiafya na za kielimu.
Nanda pakuka.
Kwa serikali waniangalie kwa jicho la huruma kwa hii hali yangu niliokuwa nayo mpaka sasa hivi. Mimi naanza toka watoto asubuhi mpaka hapa wanapofika, na wana nakufua mpaka saizi mikono ishachoka. Kwa hiyo wanisaidie maji, saizi sina, wanisaidie angalau maji na sabuni na chengine chochote wanachojaliwa Mungu kunisaidia, wanisaidie.
Ziara hiyo imejumuisha kaya mbili zenye idadi ya watoto 7 wenye ulemavu wa akili kutoka shehia ya Kinyasini, wilaya ya Wete. Ruti Zella Petro Christopher, ZCTV Habari.